Baraka hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Asahu Kisogole wa Fatima Pentecostal Church. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na Jumapili ambayo ametupatia. Tuko mahali hapa, Mungu ametupatia neema kutumika katika mwamvuli huu wa Umoja wa Mataifa chini ya MONUSCO, lakini tuko katika sehemu ile ile ya rohoni. Bwana ametuleta mahali hapa, hakutuleta kwa bahati mbaya. Alijua kwamba tukija huku atatutenga na kututengeneza pia, naye alituleta mahali hapa kwa makusudi, wala si kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ametupatia jukumu toka tufike mahali hapa. Nakumbuka ni Jumapili kadhaa, ilikuwa tarehe mwezi wa pili, nakumbuka niliongea neno moja mahali hapa, lakini alikuwa neno la kwanza. Mimi kuja hapa ni mara yangu ya pili, ni mara yangu ya pili. Nilikuwepo hapa 2022 na nilikuwepo 2023 mahali hapa. Ila kuna kitu ambacho nilikiona kwa kupitia, nilikuwa mchungaji msaidizi, hakikukaa vizuri sana, na nitamani kufanyia maboresho, lakini wakati ule tukifanyia tupata neema na kibali hiko. Nilipokuja safarini nilikuta pia maboresho mengi yamefanyika mahali hapa, kumekuwa kwa tofauti sana wale ambao wametutangulia, ambaye tulimwachia mahali hapa alikuwa Pastor Kabelege wa Tanzania, na baadaye akaja Pastor Blessed Orlando naye akawa mahali hapa. Wote hawa watu ni watu wazuri, nimefanya nao kazi kwa sehemu na nimeona kazi yao, lakini pia wao wakarejea tena kijiti kunirudishia tena mahali hapa kwa ile kazi ambayo walikuwa wameifanya, nami nikasema pia kadri Mungu atakavyotuwezesha na ile timu ambayo amenipatia, tufanye kitu, tufanye mambo, hata kama inaonekana kwa mwingine haiwezekani, lakini iko nguvu inayotuwezesha, tumeweza na tutaweza zaidi na zaidi. Haleluya. Pastor Amuya naye alikuwa mahali hapa kwa kipindi cha nyuma, alikuwa Tanzania 7, ni maana yake 2022, 19 hadi 21. Yes, alikuwa mahali hapa na alifanya huduma mahali hapa, waliona. Na wao pia walipoondoka mahali hapa, yaani mimi nimepata connection hizi kutoka mwanzo wa mahali hapa, Bwana asifiwe sana. Walipoondoka nafikiri Tanzania alikuwa Pastor Mboto, ni Luteni Kanali kama sikosei, ila last time alikuwa ni meja. Yes, nafikiri ameshakuwa Luteni Kanali. Pastor Steven Ngoto, huyu alikuwa ni rafiki yangu sana, na yule ambaye alisimamia process za mwanzo wa uchumba kipindi kuna mchumbia mke wangu, yeye ndo alinisimamia kwa wakati huo wote. Bwana asifiwe sana. Na yeye ndo alikuwa mtu wangu wa karibu kunishauri, kuniombea na kunikaribisha nyumbani kwake. Kwa wakati huo alikuwa bado injinia Morogoro. Bwana asifiwe sana. Lakini si hapo tu, 7 alikuwepo, 8 nimesema, 9 nimesema, 10 nimesema, 11 na 12 ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo ni 5. Lakini kabla hapo Tanzania 5 alikuwepo Mzee Ndeu, alikuwa mahali hapa pia, nao walitumika, walifanya vile walivyofanya, na leo tuko nao pamoja, ambao walienda vizuri. Bwana asifiwe sana. Ila pia alikuwa Pastor Muni, alikuwa Tanzania 3, Tanzania 4 na alifanya. Lakini Tanzania 3 tena alikuwepo Mzee Ndeu pia na alikuwepo mahali hapa Tanzania 3 kwenye 2 pale. Kwa hiyo tumepata connection kubwa ya kufanya vile ambavyo tumevifanya, na hii kazi ambayo mnaiona tunaifanya ni kazi ambayo hata kesho unaweza kukuta wewe ndio unapewa jukumu hili, Mungu akakusaidia ukalifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema kwamba tutafanya, tukakaa vikao mbalimbali na hatima yake tukakubaliana kukubaliana. Bwana asifiwe sana. Ingawa mwingine aliona kikaa hivi itakuwaje, mwingine kikaa hivi itakuwaje, lakini palipo na mashauri mengi kazi imesimama. Bwana asifiwe sana. Na tunatamani uzidi kufanya vizuri zaidi, mahali hapa uzidi kupendeza pale vizuri zaidi. Tumeanza kazi hii ambao mwanzoni kama walivyosema kamati ya ujenzi, wao wanajua mengi zaidi, lakini mimi najua kwa sehemu kubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Wao wanajua mchanganuo wa kila kitu. Mimi ukiniambia mchanganuo naweza nisikutajie, ila wao wanajua. Ila mimi naweza nikajua tu gharama ambazo mpaka sasa zimetumika. Mpaka sasa tumeshatumia dola 730 kutengeneza hapa. Hizo dola 730 Hatujachangisha mtu moja kwa moja direct, lakini kuna sadaka ambazo tunazitoa, watu wamezifanya mahali hapa, tumefanya vitu hivyo. Na kuna vitu vingi ambavyo tulivifanya, wakati mwingine hatukusema moja kwa moja. Kuna mziki hapa tulipofika, tulitengeneza mziki, tulipata kweli bakaa kutoka uongozi ulioisha, huwa tunaachia na bakaa kwa kadri ya vile Mungu ametupatia neema. Tulitengeneza mziki, almost tumetumia dola 200 imefika. Awamu ya kwanza na ya pili 130 tulitengeneza, yes. Hiyo nayo tulitumia katika zile ambazo Mungu ametupatia. Ile tulikuwa na sherehe ya kwanza mahali hapa, ile siku ya kusimika ya kufanya ordination, nayo tulitumia fedha ambayo nayo tulitoa katika zile pesa ambazo watu wanazitoa. Lakini tulikuwa na sherehe ya Pasaka pia, nayo tulikuwa fanya hivyo hivyo pia, zaidi ya hela nyingi. Kwa hiyo fedha zinazotumika ni nyingi, lakini Mungu anatupatia si kwa ajili ya vile tulivyo, bali kwa ajili ya ile neema ya Mungu kwetu. Bwana asifiwe sana. Sasa hata hapa pia hii kazi ni ndogo sana na hela tunazo nyingi bado, na haimaanishi kwamba hatuwezi kufanya, tunaweza, sababu Bwana anatuwezesha, ila natamani kuona kila mmoja anaweza kushiriki kwa kadri ya vile Roho wa Mungu atakavyomwambia na kuamsha roho yake ndani yake. Kazi hii ni ya kuifanya kwa moyo na kwa furaha, na hii kazi haitakiwi mtu kufanya kwa kulazimishwa, anataka kufanya kwa kupenda. Maana yake kusema kwamba kila mmoja tu dola 50 50, hiyo ni kumlazimisha mtu wakati mwingine. Ila mtu kumwambia fanya unavyoona inakuwa ni vyema. Ukiachana na partners sababu tulipatana nayo ilikuwa ni kwa hiari, lakini tunapofanya maendeleo mengine na charity nyingine tunazokuwa nazo ni kila mmoja kusimama. Kwa hiyo hakikisha kama unaona kuna jambo lolote ama namna unaweza kufanya, unaweza ukatoa bridge kwa katibu ukaandika pale na ukasema. Na wakati mwingine kama Roho wa Mungu akiruhusu kufuata moja kwa moja, utafuatwa, utaambiwa Bwana kuna jambo fulani la kulifanya. Bwana asifiwe sana. Mungu anapenda watu wasiojionea huruma. Ukitaka kutafuta kuhurumiwa ama kujihurumia, kuna viwango huwezi ukavifikia. Bwana asifiwe sana. Kuna namna ambayo huwezi ukavifikia, na tukifanya kwa ajili ya Bwana, Bwana anafanya kwa ajili yetu pia. Kuna namna ambapo wewe mwenyewe huwezi ukafanya, lakini ukifanya kwa sababu ya Bwana, Bwana ataachilia msaada kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunaamini kwamba huko msaada wa kimungu ambao unaachiliwa, hata malaika pia ambao wanaachiliwa kwa ajili ya kazi na kazi maalum. Bwana asifiwe sana. Mimi mwenyewe hapo ninavyoona hapa nilipo, there are angels, wako malaika niko nao, I know na ninajua hata hapo hapa walipo hapa tuko tuna malaika, I know that iko ni kitu cha kweli ambacho hakina kupingwa. Sasa hawa malaika huwa wanafanya kazi ama kuactivitiwa kutokana na ile nguvu ambayo unazalisha ndani yako, the inner power, internal power. Bwana asifiwe sana. Ile nguvu yako ya ndani ndio wakati mwingine inasababisha vitu kutokea vitu kubwa. Ile nguvu ya ndani ambayo unakuwa unaizalisha kwa maombi, kwa kumtafuta Mungu, kwa kusoma neno la Mungu, ile nguvu ya ndani ambayo kuzaliwa ndio ile nguvu inaweza kuwafanya wale malaika kufanya kazi katika viwango vile ambavyo Mungu amekusudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shiriki, na ukishiriki utaona ile neema ya Mungu ndani yako, na utaona ile sauti ya Mungu ndani yako ukizidi kuisikia, na ile sauti ukizidi kuisikia itakuongoza kutembea, maanake iko roho ambayo itakayoingia ndani yako. Ile roho inaweza kufanya utembee katika viwango vile ambavyo Mungu amekusudia. Bwana asifiwe sana. Ile sauti ikizidi kuongezeka ndani yako, utajenga, utamaliza. Hata kama una pesa utamaliza. Kujenga sio hela. Wangapi wanakubaliana na mimi? Yes, kujenga sio hela. Mmoja anasema wewe mchungaji, kujenga sio hela, nakwambia. Unaweza kuwa na hela na usijenge. Na unaweza kuwa huna hela na ukajenga. Unaweza kuwa huna hela na ukanunua magari mazuri, ila kuna mkono ambao Mungu huwa anauachilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kufanya hivyo, naye Bwana atakupatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana, na wale ambao wameenda likizo tuzidi kuwaombea, waliokuja karibuni tena sana sana, na Mungu atatusaidia zaidi katika neema yake. Bwana asifiwe. Basi moja kwa moja tutaenda sasa kwenye somo letu. Unaweza kuandika kichwa cha somo, uwe hai.
Uwe hai. Mtu mmoja alikuwa ananisomea. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasoma, tuna maandiko mengi mengi, nayo tutapata neema ya kuyasoma na kwa kadri ya Mungu atakapotupatia kibali na uwezo. Haleluya. Uwe hai. Kuwa hai ni kitendo cha kuishi tena, ni kitendo ambacho kinafanya mtu aweze kuendelea au kiumbe kiweze kuwa na uhai tena. Kuwa hai ni kuishi. Kuwa hai ni kuwa tena na maisha. Na leo nitaanza na mifano kadha wa kadha, nitaanza na shuhuda kadha wa kadha. Ushuhuda kawaida, ushuhuda wowote huwa hauexpire. Mwambie jirani yako ushuhuda hauexpire.
Ushuhuda wa
Yes, ushuhuda hauexpire. Yaani naweza nikashuhudia leo, nikashuhudia kesho, nikashuhudia miaka 10 ijayo, ule ushuhuda hauexpire. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miaka 5 iliyopita ilikuwa Aprili 11, 2021. Wakati huo nilikuwa bado sijaoa, nilikuwa sina mke na nilikuwa bado niko kambini, naishi kambini. Ila ndio nilikuwa kwenye mchakato wa kufanya maandalizi ya kuoa, ili kutangaza uchumba na mambo kadha wa kadha. Ila nakumbuka usiku wa kuamkia ile Aprili 11 nikiwa nimelala, nikaona kitu cha ajabu katikati ya kitanda changu, na kilikuwa cha kutisha sana. Na kile kitu baada ya kukiona ndicho kilichonipa uwezo wa kutembea kwa namna inavyotembea na nitakavyotembea baadaye. Kweli nilikuwa na ahadi ya Mungu, na kweli Mungu aliniambia vitu vingi tangu zamani. Tangu nikiwa mdogo Mungu aliniambia vitu kadha wa kadha ambavyo ninajua kwamba anavifanya na vingine atavifanya. Lakini katika usiku ule nilijiona nikiwa nimekufa. Nimekufa, na baada ya kufa nilipelekwa mochwari na nikawekwa kwenye mafriza yale ya mochwari. Nikiwa mule niliexperience baridi kubwa sana sana, yaani ni zaidi ya ile baridi ya mlima Kilimanjaro. Nilipanda mlima Kilimanjaro mara mbili, na kule baridi yake ambayo ilikuwa ni kali, hata ukishuka mlimani unaweza kukuta ile baridi bado iko ndani kwenye vidole, kwenye mwili, bado ile baridi inaweza kukaa na wewe hata wiki nzima, kwa sababu baridi yake ni kali sana, na ile barafu ya juu mlimani ni kali. Sasa nilipokuwa katika ile majokofu ya kuhifadhia miili ya watu, nilihisi ile baridi kali sana. Ila nilipoona ile baridi kali, wakati huo bado sijaoa, nikajua sina uwezo tena wa kuishi tena. Nikamwambia Mungu, nikawa nawaza ndani yangu, mbona ninakufa bado nikiwa mdogo, bado kijana mdogo, ingawa wakati huo nilikuwa na 27. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wameshaanza kupiga hesabu, anashukuru. Kwa hiyo nilipokuwa namna hiyo, nikasema mbona bado mambo mengi sijayafanya. Nikamwambia Mungu, natamani unipatie tena nafasi ya kuishi, niwe hai tena. Mara hii tu. Kipindi nasema mara hii tu, ile neno sikuwahi kulisoma kwenye Biblia cha kwanza. Ila nilipokuja kusoma, nilikuja kukuta mashujaa wengi wa imani walipokuwa wanataka kufa ama wanataka kuishia safari yao, walisema mara hii tu. Bwana asifiwe sana. Akiwemo Samson alipokuwa katika hali ya kuuliwa ama katika hali ya kuuliwa nguvu zake na uwezo wake wa ndani, nywele zake zipata kuota tena, akasema mara hii tu, akaomba mara hii tu, na mara hii tu alifanya katika ufasaha zaidi, akarekebisha pale alipoharibu, akaua watu wengi kuliko alivyokuwa mara ya kwanza. Na ndivyo ilipokuwa kwangu, niliposema mara hii tu, nikamwomba Mungu kwamba nipatie maisha. Na ghafla katika ile hali niliona wameshatoka mochari, wameweka kwenye jeneza, na niko kazini ninaagwa, wanajeshi wangu wanaaga, wameanza kutoka foleni wananiaga. Kwa hiyo ile tukio lote lilikuwa tayari limekwisha onekana, na ilikuwa ndio kweli nakufa kweli kweli kabisa, ndio nilikuwa nakufa. Hakuna mtu anayekufa bila kuona kwamba anakufa, hakuna. Yaani mtu anayekufa anajua kwamba mimi nakufa, ninaondoka, anajua. Lakini katika watu walipokuwa wakiniaga, Ghafla nikanyanyuka, nikawa hai tena, nikaishi tena. Ila nikiwa na lile neno ambalo nilimwambia Mungu, naomba mara hii tu niishi tena, nifanye tena kazi yako, nifanye kile kitu ambacho sikifanya. Nilivyozinduka vile, wale wanajeshi wenzangu walianza kukimbia, walianza kutawanyika pale kikosini, wanaogopa ile situation. Kwa sababu gani? Maiti imefufuka, imekuwa hai. Wakati ule nasikia ile ilikuwa siku yangu ya kufa, miaka 5 iliyopita. Bado sijaanza huduma ya kiuchungaji na bado sijatiwa mafuta na bado sijatengwa. Maana kuna kutiwa mafuta na kuna kutengwa. Kwa hiyo katika hali hiyo, baada ya kuamka, huu mkono wangu wa kushoto, ile baridi iliendelea kukaa nami wiki 2 physical, sio tena katika ulimwengu wa roho, ila katika ulimwengu wa mwili. Ile baridi ya kwenye mafriza ilikaa na mimi wiki 2, ilinitesa sana. Ile ilikuwa ni ishara kwamba nilitakiwa nife. Ile ilikuwa ile ni ishara iliyobaki kuonyesha kwamba si ndoto bali ni uhalisia. Bwana asifiwe sana. Na mwezi uliofuata nikaoa. Kwa maana hiyo, kama ningekufa siku ile, ile binti yamkini angeolewa na mwanaume mwingine na tusingekuwa na watoto ambao tuko nao. Kama ningekufa siku ile, nisingekuwa na uzao tena. Kama ningekufa siku ile, maana yake kazi yangu ingekuwa imekwisha hapa duniani. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ashukuriwe Mungu alionipatia uhai. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda hivi na Noa panga, alafu baadaye tutaingia kwenye ujumbe, tutasoma kwa sehemu na baadaye tutaenda kuomba na Mungu atafanya vitu kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaoa mwanamke, mke wangu anaitwa Anastasia, maanake ufufuo. Ukisikia ufufuo ni kitu ambacho kilikuwa kimekufa kikafufuliwa, kilihitaji kuwa hai. Ufufuo. Ukisikia mtu amefufuka, maanake amepata neema tena ya kuishi. Kwa hiyo mimi nilipata neema tena ya kuishi, na ndio maana ninaishi hata sasa. Nina sababu ya kusema sio mimi ninayeishi, ila Yesu ndani yangu. He lives inside me. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna channel ambazo tutakuwa sasa hivi kuonekana kwa sababu tumelindwa, kwa sababu mtu anasema kwamba huyu tayari alikwisha kufa. Kuna watu leo wakaendelea kusema huyu tayari alishaondoka, lakini tuko tunaishi na tunaonyesha mambo makubwa kutokea, na hayo mambo yatakuwa kama Bwana alivyosema, watatutafuta lakini hatutaonekana. Na wale ulipo mahali hapo, sharti uweze kuishi, sharti ufe ili uweze kuishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sharti ufe ili uweze kuishi. Usipokufa hautaweza kuishi. Sharti ufe ili upate maisha tena. Ukitaka kuingia mbinguni na kuingia katika ufalme wa rohoni, sharti ufe alafu uwe hai tena upande mwingine. Na ndio maana tunabatiza watu. Nia na dhumuni la kubatiza mtu ni kwamba unapomzika katika maji na kumtoa, maanake unauisha utu wa mwanzo, unaujua, na kisha unauisha utu mpya. Ule utu mpya ukisimama, yule mtu anakuwa mpya katika Kristo. Anasema kwamba mtu yeyote anapotoka katika Kristo anakuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yote yamepita na amekuwa mapya.
Amen.
Hivyo Bwana anatamani kufanya mpya asubuhi ya leo. Hivyo Bwana anatamani kufanya mpya katika maisha yako. Tunapookoka na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anabadilisha maisha yetu ya zamani kufanya kuwa wapya. Lakini lazima tufe tufufuke. Na ndicho alichofanya Kristo. Alikufa akafufuka. Na ndicho ambacho Mungu anafanya. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa katika maisha yako. Ukiwa katika maisha ya dhambi, lazima tabia ya dhambi iuliwe ili izaliwe tabia mpya ambayo si ya dhambi, tabia yenye kumjua Mungu, tabia yenye kumtafuta Mungu, tabia yenye kunyenyekea. Unapotaka kumjua Mungu, kuna wakati mwili wako unapotaka kuwa tamaa zake, lazima ukubali kujitoa na kulipa gharama ili uweze kuishi tena, uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na huu uhai natamani kukuambia si katika tu roho peke yake. Natamani kuona uwe uhai pia katika roho, uwe uhai katika mwili. Unapoona mtu anatenda dhambi, unapoona mtu amekuwa katika matendo ya uovu, manake amekufa. Anaonekana ni hai lakini amekufa. Kuna watu ambao wanatembea, kuna watu ambao wanaenda mbele lakini wamekufa.
Ila wokovu umekuja kutufanya tuwe hai. Ukiwa hai, kuna vitu utaviona, kuna macho yako roho yatafunguliwa, kuna sauti ya masikio yako itasikia kwamba kuna namna Mungu anasema na wewe. Ukiwa hai, kuna maombi ambayo utakayoomba, yale maombi yako ya emit radiation ambazo utaenda kufanya kazi, yaani utatoa miale ambayo inafanya kazi. Na maombi tunapoomba, na tunapoomba katika uhai, tunapoomba katika kweli, kuna nguvu ambayo inatoka inaenda kugusa mioyo ya watu, kuna nguvu ambayo inatoka inaenda kufanya kazi ndani ya watu. Tunapohubiri na kufundisha, hatutamani kuhubiri vitu ambavyo vimekufa, tunatamani kuhubiri vitu ambavyo viko hai, tunapoenda kuingia ndani ya mtu na roho hiyo, maneno haya ambayo tunaongea ni wawe uzima ndani ya mtu, maana anasema kwamba maneno yake ni roho na roho ndio itiayo uzima. Kwa hiyo the way we speak, kila tunapoongea tunatamani kuwa na maneno yaliyo hai, maneno ambayo hayako na uhai yakisema na kuwa maneno mafupi. Maombi ambayo hayana uhai ni maombi ambayo utakuwa kwa masaa mengi, lakini hana nguvu ndani yake. Ila yakipata uhai, yakipata nguvu, the inner inside, hiyo nguvu ya ndani ndio inafanya kitu kitokee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutatoa mfano mmoja. Wangapi wanajua ibada za kufanya yoga? Yoga ama watu wanajifunza tai chi. Wale watu huwa wakijifunza, wakati mwingine wanatumia yoga kumeditate, kutafakari. Anaweza akajifunza akaingia darasani kwa kukaa hapa, atakaa atajikunja katika posture inayotakiwa, na baada ya hapo ataanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu ule, ile nguvu ya ndani inafanya kazi, na anajua baadaye kutoka hapo yule mtu anakuwa mzuri. Yaani unaweza kusema huyu mtu kajifunza wapi ama kajifunzia wapi, ila kuna kikao cha siri alikaa katika nguvu ya ndani akaizalisha ile chi power ambayo anasema kwamba hata unapofanya mapigano unatakiwa uwe na chi power. Ile chi power ni nguvu ya ndani ambayo kila mtu anayo, hata wewe unayo ndani yako, lakini ni jinsi gani utakavyoiamsha hiyo hali inahitaji nguvu za Mungu, inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kuwa na nguvu, ili uweze kuwa hai. Ile nguvu kwa ndani yako, kuna namna ambapo utatembea, kuna namna ambapo utaenda, watu wakikutazama wataona kitu cha tofauti, hawatakuona wewe, bali utamwona Yesu aliye ndani yako. Kuna ofisi utakazoingia watu hawatakuheshimu cheo chako. Kuna mahali unaweza kuwa na cheo kweli, lakini cheo chako kitapata heshima kama ukiwa na nguvu ndani yako. Kutakuwa na nguvu. Bwana anasema kwamba nitakufanya kuwa na uso wa gumegume, alikuwa anamwambia Zerubabeli kwamba nitakufanya kuwa na uso wa gumegume. Uso wa gumegume, gumegume, nani anafahamu gumegume kwa Mungu? Hakuna anayefahamu gumegume. Magamba yale ya miti, si mnajua yanakuwa kama ile pasuka pasuka, yaani magumegume. Akimaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho ukikutana mtu wa namna hiyo, hata hii physical, mtu mwenye uso wa gumegume hauwezi ukamtania. Akikutazama kukazia macho ama kukazia uso, lazima utashtuka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho pia tunafanyiwa namna hiyo, lakini kwa mahali akasema kwamba tutakuwa na nyuso kama nyuso za simba. Kuwa na uso wa simba, walipokuwa wakiambia wale watu kwamba watakuwa na nyuso za simba, inamaanisha kwamba mtu akikutazama hivi anaona hapana. Kwa cheo chako ataona hapana. Kuna kitu ambacho kinakuwa ndani ya mtu, kuna heshima ambayo inatokea kwa sababu umekuwa hai. Lakini hapo hapo kuna wakati mwingine atakufanya kuwa na macho kama ya tai. Macho ya tai, kawaida ya tai huwa anaona mbali, huwa anaona vitu, kuwa na vision. Na ndio maana tunakuta hata Amerika wanatumia picha ya tai. Wewe angalia nchi yoyote picha wanayotumia na ndivyo walivyo. Wanyama wana image ile nguvu ya ndani katika taifa. Bwana asifiwe sana. Kama Marekani wanatumia picha ya eagle, si ndio? Maanake kuna vision kubwa ndani yao. Ila sisi tunatumia picha ya nani? Twiga, si ndio? Yes, sisi tuna symbol katika mnyama ambayo tunatambulisha zaidi ni twiga. Kwa hiyo kama ni twiga, jua kwamba tutakuwa ni wazuri wenye kupendeza, lakini tutakuwa na maringo katika kufanya mambo yetu. Hautumati. Uganda wanatumia jogoo. Kenya wanatumia nani? Simba, si ndio? Si ndio hivyo watu wa Mungu? Yes. Kwa hiyo unapoona vile wanatumia simba, sasa angalia wale wanaotumia simba Angalia wanaotumia jogoo, angalia wanaotumia twiga na watu wengine wengine, kama angalia wanaotumia tai, angalia wanaotumia dubu, maisha yao yako vipi? Hiyo ni picha ambayo inakuwa inazalisha nguvu ya ndani. Wewe unaona ni picha, lakini inazalisha, na ndio maana Mungu huwa anapiga mifano hiyo pia. Bwana asifiwe sana. Hapo bado naendelea kujenga msingi. Sasa huyu mke wangu anaitwa Ufufuo. Katika kumuoa na katika kuingia naye katika maisha ya ndoa, kumbe kuna historia nyumbani kwao na ila wazazi hawakusema na hawakuwa tayari kusema. Kama ni ngumu sana mtu anakuja nyumbani kwako kukuchumbia ama kuchukua mke afu mwambie mwanangu huyu mwanamke wangu unakwenda kumuoa haja na kuzaa kwenye familia. Haiwezekani kusema kitu kama hicho. Kuna mtu ambaye anaweza akakubali, ama unaweza ukasema ukamwambia kijana umekuja kwetu, lakini huyu binti yetu unamuona hana uwezo wa kuzaa wala kubeba mimba, kwa hiyo tunakukaribisha, karibu mtolee mahari. Ni kitu kidogo kigumu, watu msisinzie. Bwana asifiwe sana. Jitieni nguvu, najua kuna uchovu, lakini Bwana awatie nguvu, na kama kuna joto tutaangalia namna kumodify.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nilipoingia katika ile familia na ina historia zake pia ile familia, mimi nisijue nini kipo. Mke wangu akapata ujauzito wa kwanza, mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Bezaleli, uvuli wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kupata, alikwenda kupima, akakataa, akasema au hospitali wamekudanganya, vipimo sio vya kweli, sina mimba. Dalili zote anazo, lakini akamwambia sina mimba. Kwa nini? Alikwishaambiwa kwamba hata ukienda huko, na alikuwa na matatizo ya tumbo, kwamba akaambiwa kwamba huko hautapata mtoto, na kimo chake pia kidogo, wakaambiwa kwa jinsi ulivyo, watu wanavyotoa yale maneno, lakini wasijue kwamba yuko Mungu anataka kufanya vitu kuwa hai. Alipopata mtoto wa kwanza, huyo mtoto wa kwanza, kuna wakati yule mtoto alikuwa anataka kutoka, akaanza kuniambia nasikia vitu tumboni vinacheza cheza, nasikia kuna namna fulani mtoto anataka kutoka. Nilichomwambia nikamwambia hapana, hebu toa ujinga wako. Si kama nilikuwa namaanisha hivyo kumkemea kwa hivyo, ila nilikuwa nataka kuzuia kile kitu kisije kupata nguvu uhalali, kwa sababu maneno ni roho, na roho ndio itiayo uzima, ama roho ndio inasababisha kitu kuwa mfu ama kuishi. Haleluya!
Amen.
Mtoto yule akazaliwa, na baada ya kuzaliwa ndipo siri ikatoka, akasema kwamba sisi ilikuwa ni hivi na hivi, ndio maana hata mama yake mwenyewe akaja akasema, aisee, hatukujua kama ingekuwa namna hiyo. Ndio hapo wakafungua ukweli, ila ingekuwa sivyo wangetafuta ndio kumwomba Mungu, na Mungu angefanya, na Mungu amefanya kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo unapopata changamoto ya watoto ama unapata changamoto ya watoto kupata, unatamani wakati mwingine upate mtoto, upate uzao, ni kweli, lakini kuna neno likitamkwa, kile kinakuwa hai na mtoto utapata na watoto utapata, na Bwana atakuongezea watoto hata watoto, mpaka baadaye utasema sasa, hapana, hapa inatosha, kwa wakati na majira ya Bwana yaliyokusudiwa, maanake utakuwa huko hai. Akapata ujauzito wa pili, akapata ujauzito wa pili, tulikwenda hospitali, wakasema mbona nimewahi sana huyu mtoto, toeni hii mimba, itoeni hii mimba, usitoe mimba, wala usiruhusu mwanamke atoe mimba, hata kama watoto wakifulizana, hata kama pakiwa kuna namna gani, usitoe ile mimba. Kuna namna ambayo ipo, na kuna watu wengine wamepandisha mahospitalini kwa ajili ya kufanya hayo mambo, kwa ajili ya kushauri hivyo vitu. Ni watu wa afya kweli, lakini ndani yao wana roho nyingine ambayo inatokana na Bwana, wanakwambia kwamba toa hicho kitu, na ukitoa maana yake una lose destiny ambayo Mungu alikusudia. Unaondoa kitu ambacho Mungu amekusudia. Nani ajuaye yule mtoto ambaye unataka kumzuia ndiye mtoto ambaye atakuja kukuinua siku moja? Nani ajuaye? Nani ajuaye yule mtoto unataka kumzuia kwamba kuna siku atasimama kwenye mataifa, kusimama juu ya mataifa? Nani ajuaye? Nani ajuaye? Kwa hiyo usitoe. Wale watu wakasema, Bwana, mtoeni yule mtoto.
Haiwezekani. Tukasema kwa muda huu hatuwezi, na muda sio kwamba tumekuuliza sana, ila Mungu atafanya kitu. Na kweli mtoto yule akazaliwa tena, anaitwa Bethel Kaboi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bethel alipozaliwa watu ndio wakaanza kusema, hongereni kwa kweli mmefanya vizuri, ila wengi ambao walishauri mwanzoni walishauri kwamba mimba itolewe, ila Bwana akasema uwe hai, na ile nguvu ikampatia uwezo wa kuwa hai mpaka leo yuko mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akapata ujauzito wa tatu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nasema mchana bwana haraka haraka sio somo wa mwaka fulani. Amen. Akapata ujauzito wa tatu. Sasa hapo ujauzito wa tatu ndio nataka nielezee, alafu tuende kwenye somo kamili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kupata ujauzito wa tatu, imefika miezi mitatu, tumeenda hospitali, wanasema kwamba huyu mtoto kuna hatihati ya kutoka, mimba inahatarisha kutoka, damu inavuja ndani, mtoto kwenye nani kuna damu inavuja, tumeona kwamba mkojo una damu na kuna damu kadha wa kadha. Kwa hiyo muda wote mimba inaweza kutoka. Akaambia, kwa hiyo inabidi mama akae afanye kazi yoyote, alale, atumie dawa ili kuitunza hii mimba. Sawa, dawa ni muhimu na ni vizuri pia, lakini anayetunza watoto, anayetunza mimba ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Anayetunza hivyo vitu vyote ni Mungu mwenyewe. Ni kweli wakati mwingine unataka kufutwa kazi, wakati mwingine unataka kuzuiliwa kwenda sehemu fulani, lakini kazi hiyo usijitetee mwenyewe ukasema kwamba mimi natamani nijitetee mwenyewe. Anaweza kutunzia kazi hiyo ni Mungu, alipatia kazi hiyo ni Mungu. Ni kweli kuna chuo ambacho unataka kukiendea, kuna mitihani ambayo unataka kuifanya, usitegemee akili zako mwenyewe, kusoma kwako mwenyewe tu hakutoshi. Kuna namna ambapo Mungu atakuwezesha. Sio kwamba uache kusoma, soma. Na ukiingia kwenye mtihani, kuna wakati ambapo utakuta kuna neema ambayo inakuwezesha kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile neema itakupatia hatua nyingine tena. Ile neema itakuwezesha kufanya vizuri kwa ubora tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuna ubongo wa aina hizo mbili katika mwili wa mwanadamu. Kuna ubongo ambao umelala na ubongo ambao uko wazi. Kuna kumbukumbu ambazo zimelala. Hapo ulipo kuna kumbukumbu nyingi ambazo zimelala. Ila ukiwa katika Mungu na Roho Mtakatifu akikuwezesha, zile kumbukumbu huwa zinaamka kwa majira na wakati wake. Biblia inasema kwamba kwa kila jambo na majira chini ya jua lina kusudi na nini na majira yake. Yaani kuna kusudi, majira, time and season. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati na majira. Kwa mfano hapo ulipo, ninajua hii taarifa hujaiwaza kabisa, lakini nikikukumbusha utaikumbuka. Wangapi wamesoma shule ya msingi? Yes. Unakumbuka darasa la kwanza kile chumba mlango ulikuwa unaingiliaga wapi? Yes. Tumeona sasa hiyo kumbukumbu uliyoikumbuka. Unakumbuka yule mwalimu wako wa shule ya msingi darasa la kwanza, ama rafiki yako ulikuwa naye au ulikuwa naye shule ya msingi? Umeona hiyo ni kumbukumbu ambayo yamkini mwezi mzima hukuiwaza, lakini kwa sababu nimeisema hapa imeamka. Kwamba una kumbukumbu hiyo ipo, lakini umeiamsha sasa hivi ndio imeamka. Na ndivyo hivyo hivyo Mungu anapoingia ndani yako ataamsha vile vitu ambavyo vimelala. Wakati mwingine tunaona kwamba havipo, lakini ataviamsha viwe. Unakumbuka ulipokuwa unaingia jeshini ilikuwaje kwenye usaili? Yamkini ukuanza wiki hii. Lakini hapa nimeongea hivi unaanza kutafakari jinsi ilivyokuwa na vyeti vyako ulivyokuwa unavilaminate. Hiyo taarifa kulaminate vyeti yamkini ukuanza wiki hii. Lakini sasa tunakwambia kulaminate, unakumbuka jinsi hadi stationari unaenda kulaminate kwa vyeti vyako. Hizo ni kumbukumbu ambazo zilikuwa zimelala. Ile linakuwa hai neno linapoingia ama neno linaposikia, imani ile kusikia. Unaposikia kama hapo umesikia kutoka kwangu, ndio kumbukumbu inaamka. Ah, ni kweli nilifanya kitu fulani. Na kuna watu wengine wanaweza kuwakumbuka. Kwa hiyo katika hali zote tunahitaji kuwa hai. Yule mtoto sasa alisema kwamba hali yake itakuwa namna hiyo. Baadaye nikiwa nimekaa naonyeshwa shida kwa mke wangu.
Naona shida, naonyeshwa kitu ambacho kinaenda kusumbua. I see in vision. Baada ya kuona yale mambo, nikaanza kumtafuta Mungu pia, nikaanza kumsihi Mungu. Kama Isaka aliomba kwa ajili ya mke wake, kwa nini mimi nisiombe kwa ajili ya mke wangu? Kwa nini usiombe kwa ajili ya mke wako? Kuna wakati wa kuomba kwa ajili ya mke wako, yaani uwe tayari hata kusema kwamba saa hii au siku ya leo naingia kuomba kwa ajili ya mke wangu. Uwe tayari kuomba kwa ajili ya mume wako, uwe tayari kuomba kwa ajili ya mtoto wako. Tunasema intercession. Nilipoingia mimi kuomba, nikakutana na watumishi kadha wa kadha, wakaniambia, wale watumishi wengine hawajui, lakini wakaniambia bwana ni salama. Nikakutana na rafiki yangu mmoja tuko naye hapa, sio baada hali matata kuwa mengi sana, na nilimpigia simu mke wangu nikamwambia hakikisha, ingawa vitu vingine tukiviona hatuwezi kumwambia moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo ukiviona unaweza kumwambia moja kwa moja, vingine huwezi kumwambia moja kwa moja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna picha nyingi ambazo tuko nazo vichwani mwetu, kuna mambo mengi ambayo tuko nayo ndani ya vichwa vyetu, hata wewe tunayo, lakini hatuwezi kusema. Kuna maeneo mengi ambayo tumetembea, tumewahi kufika, ambayo kikawaida ukimwambia mtu hawezi kukuelewa, lakini tunayo vichwani mwetu. Tuna watu wengi ambao tumewahi kuwaona. Uona mwanamke yuko uchi, utampata utamwambia tu uko uchi. Kuna namna tutamwambia bwana, fanya hivi ustiri, fanya hivi, acha hivi, basi, lakini umeona picha ile namba ndani yake. Wewe umeingia ndani ya chumba cha mtu, mimi nikamwambia kwamba nimeingia chumba fulani, nimekuta kitu hivi na hivi. Kuna mtu mwingine kumwambia hivyo atasema hapana, wewe Mungu uliingia kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna nyumba ambazo tunaweza kuziingia na kuziona kwa sababu ya ile roho, roho ndio inafanya. Kuna mahali ambapo nimewahi kwenda mpaka leo sijafika, lakini zipo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho. Sasa nilipoona ile hali, kitu ambacho nilichomwambia yule mke wangu, omba kwa ajili ya jambo hili na hili na hili. Na kweli ile hali ikamsumbua, ila nikapata watu tukaomba pamoja, marafiki. Kuna rafiki gani ambao tukaomba pamoja kwa ajili ya mke wako au kwa ajili ya mume wako? Yule mtu nakumbuka tulikuja hapa madhabahu zaidi ya lisali moja tuliomba kwa pamoja, ila ajenda ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya mke wangu, yeye sio mke wake. Lisali zima tukaomba, Bwana akaachilia neema, akawa hai. Bwana akaachilia neema, tukapata mtoto, tukapata Ruach Elohim. Bwana asifiwe sana. Manake pumzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie rafiki yako Ruach Elohim,
Ruach Elohim, pumzi ya Mungu.
manake yes. Wai pumzi ya Mungu? Pumzi ya Mungu ndio itayo uzima, na pumzi ya Mungu inapoingia ndani ya mtu ndio inaleta uzima. Na asubuhi ya leo tena natamani kuona kwamba pumzi ya Mungu inaenda kuingia ndani ya maisha yako, pumzi ya Mungu inaenda kuingia katika historia ya maisha yako, na maisha yako hayatabaki hivyo alivyo. Pumzi hii ikiingia inakufanya kuwa hai. Hakuna kiumbe chochote, hakuna uumbaji wowote nje ya pumzi ya Mungu. Chochote kinachotokea ndani ya maisha, lazima pumzi ya Mungu iingie, lazima ule upepo wa Mungu uingie, ukae ndani ya mtu.
Amen.
Ule upepo ndio utakufanya utembee. Pasipo upepo hautaweza kutembea. Pasipo pumzi hautaweza kutembea. Ule upepo ukikaa ndani yako, kuna vitu utaviamrisha, utavipuliza, utaviondoa, utaondoka, kwa sababu kuna nguvu ambayo unayo. Ule upepo ndio unabadilisha vitu, ule upepo ndio unabadilisha mambo, ule upepo ndio unafanya mambo yatokee. Hakuna uumbaji wowote nje ya upepo, hakuna nguvu yote ya Mungu inatokea nje ya upepo, hakuna nguvu yote inatokea nje ya ule nguvu, ile pumzi ya Mungu anaachilia. Hapo mwanzo, unaposoma Mwanzo 1:1, anasema mbona mtu anaongea bila maandiko? Mwanzo 1:1.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hii ndiyo sifa ya kwanza ya Mungu, kwamba na jina la kwanza la Mungu ambalo linatajwa kwenye Biblia kwamba Mungu yeye ni muumbaji, ambaye tunasema Elohim.
Ndio sifa ya kwanza ya Mungu au jina la kwanza la Mungu anaitwa Elohim. Elohimu ni wingi, kwamba ni Mungu anayeumba, anayetengeneza, anayefanya vitu kuwa, naye ndiye muumbaji. Mwanzo 1:2.
Mstari wa pili unasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo,
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
amen. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ukiwa ni kutokuwa na nguvu yoyote ndani yako. Ukiwa ni kutokuwa na faida ama kubeba kitu chochote, ni kutokuwa na umbo lolote. Ukisoma kwenye translation nyingine inaonyesha kwamba kutokuwa na umbo, kutokuwa na namna yoyote ya muonekano, huo ndio unasema kwamba ukiwa. Ukiwa ni kutokuwa na mjongeo wa aina yoyote. Maiti au mtu akiwa amekufa, tunasema yule mtu ni mkiwa, tayari amekwisha poteza nafasi. Kwa hiyo katika uumbaji wake Mungu tunasema kwamba naye roho ya nani?
Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Ukisoma kwenye English translation inasema kwamba hovering. Hovering ni kitu ambacho kinakuwa kiko juu, kinauba kama helicopter vile, kinakuwa kinaleta upepo, kwamba kuna upepo ambao ule upepo ndio ulifanya vitu vyake kuwa vitu. Hiyo roho ya Mungu, ukisema roho ya Mungu tunasema Ruach Elohim. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie rafiki yako Ruach Elohim.
Ruach Elohim.
Kwa hiyo roho kwa tafsiri nyingine tunasema ni pumzi, tunasema upepo, ndio hiyo moja kitu moja tunaita ruach. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukisikia ruach maana yake ni pumzi, upepo ama nguvu ama the gust, kama mpasuko wa kitu fulani. Na hiyo pumzi ndio tunaitumia pia katika mambo mengi. Kwa hiyo hiyo pumzi inapoingia mtu inamfanya mtu huyo kuwa mtu hai. Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2 mstari wa 7 na unasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Yes. Haleluya.
Amen.
Hapo tunaendelea kuona uumbaji. Ukisoma Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:2, ukija kusoma Mwanzo 1:27 baba anasema kwamba waliposema kwamba tufanye mtu kwa mfano wa sura yetu, lakini baada ya kumfanya mtu walimfanya akiwa ni udongo, walimfanya kweli mtu amekuwa amekamilika kamili na maelekezo kamili, lakini yule mtu hakuwa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi yoyote mtu anaweza akawepo, lakini kama nguvu za Mungu haziingia ndani yake, huyo mtu anakuwa mtupu. Kama kuna roho pale inaingia ndani yake, huyo mtu anakuwa mtupu. Na hizi roho ziko za aina nyingi, lakini tunajua kwamba Roho Mtakatifu anapoingia, anaingia na karama zote, anaingia na nguvu zote ndani ya mtu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inakuweza kufanya mambo makubwa kuliko yale uyaombayo na kuyawaza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaporuhusu Roho wa Mungu akaingia ndani yako, unaporuhusu Roho wa Mungu akakaa ndani yako, unaporuhusu ile nguvu, unaporuhusu ile pumzi ikaingia ndani yako, maana yake ndio unaruhusu maisha mapya, unaruhusu namna mpya ya kutembea, unaruhusu namna mpya ya kwenda, unaruhusu hatua nyingine mpya ambazo kwa wakati fulani ulikuwa huwezi, kwa wakati fulani ambazo ulikuwa umekufa, lakini unakuwa hai. Ni pumzi ambazo tunahitaji ndani ya mapafu yetu ili tuweze kuishi. Tunahitaji pumzi, we need God breath inside us. Basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pasipo pumzi hakuna kinachoweza kutokea. Ndani ya mwili wa mtu, damu yenyewe inapotembea na kwenda inahitaji pumzi. Haleluya.
Amen.
Ndiyo roho na pumzi haionekani kwa macho ya nyama, lakini tunaiona katika matokeo. Hakuna roho inayoonekana kwa macho ya nyama, lakini tunaona matokeo ya roho. Wakati mwingine unaweza usione malaika kwa macho ya nyama, lakini unaweza kuona matokeo ya kimalaika, matokeo ya kimalaika katika maisha yako. Na hii pumzi inapoingia ndani ya mtu huwa inaondoa visivyokuwa sawa, na hii pumzi inapoingia ndani ya mtu inamfanya mtu kuwa hai. Ukiona mtu amezimia wakati wa taabu, nguvu zake ni chache. Kwa maana yake kuna pumzi ambayo ndani yake imekuwa fupi, imekuwa chache. Tunapokimbia tunasema kwamba tunatembea, tunafanya mapafu yao mazuri, misuli si moyo, lakini tunahitaji pumzi. Hii pumzi inapoingia ndani ya mtu inafanya mtu kuwa hai, inafanya mtu kuwa kuishi tena. Usipokuwa na pumzi, kuna vitu vingi hutaweza kuvifanya. Hii pumzi ikiwa ndani ya mtu ndiyo Inafanya watu wakapata vitu fulani. Pumzi inapoingia ndani ya mtu inaweza kufungua matumbo ya uzazi yaliyofungwa. Pumzi inapoingia ndani ya mtu inaweza kufungua elimu zilizofungwa. Maanake utakuwa na upepo, utatembea kama upepo. Wanaomjua Bwana Mungu wao watakuwa kama upepo. Ni watu ambao hawakamatiki, ni watu ambao hawazuiliki. Hakuna mtu anaweza kuzuia upepo. Kwa hiyo pumzi ikiingia ndani yako, no one can stop you. Na pumzi ikiwa ndani yako, tutaiona matokeo ya ile pumzi, tutaona matokeo, we will see a result. Kila mtu anapokuwa na pumzi ya kutosha, tutakujua. Ukikimbia kidogo ukahema mapema katika ulimwengu wa mwili, tunasema kwamba pumzi yako ni chache. Lakini tukiona kama unakimbia masafa marefu bila kuchoka, maana sasa huyu mtu ana pumzi. Ruha. Mtu akiwa hana pumzi, maanake huyo ni maiti, amekwisha kufa, amekwisha kupotea. Kwa hiyo ukiona mtu anatenda matendo yasiyompendeza Mungu, maanake kuna pumzi, kuna roho ndani yake haipo, kuna roho ambayo imeingia imeleta mauti, kuna roho ambayo imemziba kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini ukiona kitu kinatembea, ukiona kitu kina move, jua ndani yake kuna pumzi ambayo Bwana anaachilia. Na ile pumzi Mungu akiachilia, hata kitu kilichokuwa kimekauka katika maisha yako kitakuwa hai. Yamkini ni elimu yako ambayo Bwana imekauka, ila Bwana yuko tayari kufanya kuwa hai, yuko tayari kubadilisha maisha kuwa hai. Kuna namna ambapo unaweza kumwambia Mungu, akumsihi Mungu, Mungu fanya kitu hiki kuwa hai kwa sababu hii, hii, hii na hii. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nimewaza kuhusu mke wangu na nikaomba kwamba hii nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie ndani ya mke wangu. Ikiwa Mungu ni Rafa, tunasema kwamba Jehova Rafa, Rafa maana yake Zehira. Mungu wewe ni mponyaji, naomba pumzi yako ikaingie ndani ya maisha ya mke wangu. Kwa sababu nikaanza kuwaza, tuna watoto wawili sasa. Mke wangu akifa bado tuna ahadi nyingi ambazo tumepewa na Mungu. Akifa leo hii, ni nani ambaye atanikubali kama alivyonikubali huyu mwanzoni? Alinikubali kabla hata sijawa special force, alinikubali hata kabla sijawa na pesa nyingi, alinikubali hata ikiwa sina nyumba, sina chochote, sina mali yoyote ninayomiliki, alinikubali hivyo na akawa tayari. Lakini je, akiondoka, nani mwingine atakayesema niko tayari? Na je, akisema tayari, atasema tayari kwa vigezo vipi atakavyoangalia? Nani atakayesema nitawalea watoto wako kama utakavyowalea watoto wako? Ilizidi kuniwazisha. Maanake hakuna mtu atakayesema kwamba nitawalea watoto wako, kwa sababu yeye mwenyewe atataka watoto wake walee kwa namna tofauti, kwa sababu kuna utofauti. Na kuanza tena upya sio jambo dogo. Ndio maana tunatakiwa kuombea sana mahusiano. Unapokuwa na mke, mume wako muombee uzima, kama Mungu ampatie uzima. Akiondoka yule mtu, kupata design ile vision kama ile sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Hata kama watu wako wengi wa design hiyo, lakini edition yake ni ngumu kuipata. Nani anaweza kubebea madhaifu yako mkakubaliana akasema kwamba mimi niko tayari kubeba kama anavyobebea yeye? Niliwaza ila nikamwambia Mungu, achilia pumzi yako, you release your breath inside her. Achilia pumzi yako apate kuwa hai, akapata kuishi tena. Na akienda kuishi tena, najua kuna ahadi, na bado najua hajakutumikia, bado kuna ahadi ambazo Mungu ametuambia kwamba tutatumika pamoja na huyu mwanamke. Kwa nini aondoke kabla ya wakati? Na yeye mwenyewe saa ingine akiona ananiambia, mimi naona kuondoka, naona I see. Hospitali madaktari wakienda nao wanasema hali yako ni hatari sana. Madaktari wenyewe wanasema I say, mpaka imefika wakasema wiki kweli haijatimia, tunatamani kumtoa huyu mtoto, tumtoe tu ili uwe salama. Ila akasema hapana, kila kienda kliniki anaenda analazwa. Ila nikaenda kumwambia Mungu na nikaendelea kuwaza, na wakaanza kuleta sababu nyingi nyingi ambazo anakuambia na sababu hii na sababu hii. Nikasema hapana, kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Huu sio wakati wake, sio majira yake. Ni kweli Mungu ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati, lakini Mungu anaomba mtunze huyu mtu. Si huyu tu, lakini na huyo mtoto atakayetoka, pumzi yako iingie ndani yake, ile pumzi ikakaa ikatengeneza kitu kizuri. Sasa ni wewe ambaye Unakataa wakati mwingine kuomba. Kuna wakati mwingine unatakiwa kuomba, mwambie Mungu achilia pumzi yako. Ni kweli unatamani kupata mtoto, ni kweli unatamani kupata watoto, ni kweli unatamani kuona watoto wako wanakuwa wanaenda katika njia nzuri, lakini unahitaji kupata nguvu ya Mungu ambayo ikiingia ndani ya mtoto wako, ikiingia ndani ya mume wako, ndani ya mke wako, itafanya kuwa hai. Kuanza upya si kitu kidogo, ni thamani, ni gharama kubwa sana. Kuanza upya sio jambo dogo. Kuanza kuchumbiwa upya na kuolewa upya sio jambo dogo. Kuanza kuchumbia upya na kuoa upya si jambo dogo na sio jambo la siku moja. Kwa hiyo kuna sababu ya kuombea wale watu ambao wamekupatia, lakini kwa sababu kwambia Mungu achilia pumzi. Hii pumzi najua kwamba inaenda kuamsha matumbo. Hii pumzi inaenda kuamsha mifumo yote ambayo mwanadamu anayo, inaenda kuamsha. Mwanadamu ana mifumo mingapi ya mwili ndani ya mwili wake? Mifumo 11, si ndio? Yes. Hii mifumo yote 11 inahitaji pumzi ili ikatembea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inahitaji nguvu ya fulani. Na hii pumzi inapoingia inaamsha vitu vilivyolala, vilivyokufa. Tunaona katika unabii ule ambao Bwana Mungu alimwonyesha Ezekieli 37. Tunafungua Ezekieli 37. Ezekieli 37
Mstari
kuanzia mstari wake wa kwanza.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Amen. Amen. Hapo hapo. Umeona huyu Ezekieli anasema kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Nami natamani kuona kwamba mkono wa Bwana ukiwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, utaona Mungu akikubeba.
Amen.
Mkono wake ukiwa juu yako kuna vitu ambavyo vitembea katika roho wala katika mwili, hautatembea katika mwili. Wanasema kwamba ukiongozwa na roho hautatimiza kamwe tamaa za mwili.
Amen.
Niliweza kueleza jinsi nilivyokuwa nimekufa, niliona katika roho, na nimewambia kati mara kadha wa kadha matukio ambayo nimewahi kuyaona. Kuna kuzimu ambazo nimewahi kuziingia, kuna makaburi ambayo nimeshawahi kuyaendea, kuna watu ambao nimeshawahi kuwaona katika ulimwengu wa roho. Nilichukuliwa katika roho na nikaona vile vitu, si vitu ambavyo ni vya uongo, ni vya kweli. Hata mitihani ambayo nilikuwa ninaifanya, niliona katika roho mitihani, na baadaye nikaenda nikafanya na nikafaulu. Kwa hiyo tunaposema kuhusu roho, hapo kusema ni Hebrew tunasema ruach. Unapokuwa katika roho, kuna namna ambavyo utatembea, kuna namna utakavyoona, na ukiwa katika roho, kuna namna ambavyo utafanya vitu extraordinary kuliko uwezo uliokuwa nao, kuliko cheo ulichokuwa nacho, kuliko elimu uliokuwa nayo, kuliko connection uliokuwa nayo. Mungu atakufungulia malango, watu wasiokujua watakutumikia, watu ambao hawakufahamu watakujia, kwa sababu roho imeingia. Na roho inapoingia, tukisema katika mifupa, mifupa ina maana kubwa sana katika Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wachawi makaburini hawali nyama tu, ila wanaangalia sana katika mifupa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Postmortem ya mtu inapofanywa ambayo amefanya miaka mingi, tunatumia pia mifupa. Hata unapotaka kufanya carbon 14, mtu anafanya pia carbon 14, si ndio? Tumia cha carbon 14. Si tunakifahamu hata Mungu.
Amen.
Kile tunahitaji mifupa, lakini mifupa tunasema mifupa ndipo damu inapozaliwa ndani ya mifupa. Tunafahamu hata Mungu hilo. Damu yako, chanzo cha damu yako ni kwenye mifupa. Na damu ndiyo uhai. Bwana Mungu akasema kwamba msile mnyama pamoja na damu yake, maana yake damu ndio nini?
Uhai.
Kwa hiyo uhai wa mtu unatokea ndani ya mifupa, ndio chemchemi inatokea huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mfupa ukiwa mkavu, ndio unakuta mtu mwingine anapata sickle cell. Sickle cell inashambulia pia, ni ugonjwa ambao unahusika na mambo ya damu, lakini kuna kitu issue kwenye mifupa ambazo zipo zinaendelea na mambo yasienda vizuri, huyo mtu hawezi kuwa hai. Sasa huyu mtu akachukuliwa akaonyesha mifupa. Mifupa ni kitu ambacho Ukikuta kitu kikavu ni kitu ambacho hakina faida kwa namna ya kawaida hiyo, ingawaje katika ulimwengu wa roho bado ina kazi. Akaonyesha mifupa, anasemaje tena?
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Ndiyo, amen. Ile mifupa ilikuwa mikavu sana, yamkini ndoa yako imekuwa kavu sana, kavu sana, ile joy ya ndani hakuna. Yamkini moyo wako umekuwa mkavu sana, maombi yako unayoyaomba yamekuwa makavu sana, namna Bwana unatembea unaona imekuwa kavu sana, uchumi wako umekuwa mkavu sana, lakini Bwana anasema kwamba uwe.
Amen.
Anasemaje hapo chini tena? Ni kavu sana, eh?
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Ndiyo, yes,
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
yes. Akasema wewe wajua. Sasa na wewe iko unachokiona kwamba hakiwezekani, ni wewe ndio unajua hivi kwamba hakiwezekani, lakini ukimpa Mungu, yeye anajua kwamba unaweza ukaishi tena. Mungu anajua kwamba utamaliza maisha yako utarudi nyumbani salama. Mungu anajua kwamba ndoa yako itakuwa salama. Mungu anajua kwa habari ya tumbo lako. Mungu anajua kwa habari ya viuno vyako. Mungu anajua kwa habari ya watoto wako. Mungu anajua kwa habari ya kazi yako. Mungu anajua kwa habari ya huduma yako, mahali alipokuitia na namna atakapokuwezesha, yeye ajua. Ukitaka yeye aingilie kati, mruhusu yeye aingie, mwambie Bwana ingia, wewe ndio unajua, mimi sijui kitu. Mbele za Mungu sisi hatujui chochote. Mbele za Mungu hatuwezi kusema kitu chochote. Mimi siwezi kuhubiri kwa sababu ya nahubiri, hapana. Mimi mbele za Mungu sijui. I am a layman. Hata wewe huwezi neno lolote kwa sababu hujui kitu. Yeye ndio Mungu anajua yote. Kamwambia nini tena?
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
Yes. Yes.
uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ndiyo. Yes.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen.
Amen.
Akasema unaweza kutolea neno nabii katika hali yote ya maisha unayoiona katika maisha yako, ni wewe kutoa unabii na kusema kwamba mimi kitu hiki nitakifanya, kitu hiki kitakuwa. Haijalishi hali uliyokuwa nayo, Mungu atakusaidia.
Amen.
Kipindi nasema hivyo ushuhuda wa expire, kipindi nafanya diploma yangu nilikuwa na mambo mengi na niko kazini, ila nikasema hii diploma naifanya, najua Mungu ataniwezesha. Kuna wakati ambapo naingia kwenye mtihani, sababu nasoma masomo pia ambao yanaandika sana, ya kuandika andika sana. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia kwenye mtihani naanza kuandika, kuna wakati ambapo naona peni yangu inakuwa nyepesi, peni yangu na mkono wangu unakuwa unapelekwa unaenda, ile najua kwamba this is time is not me. Wakati huu kumbukumbu ambazo ziko zinaamshwa, lakini kuna vitu ambavyo pengine sijawahi kuvisoma kwa ufasaha ule, lakini nikishaona mkono umeanza kuwa laini, najua kwamba kuna namna ambapo Mungu anaweza kufanya. Na huo mtihani na kuhakikishia siwezi kufeli. Matokeo yangu pia yalikuwa ni mazuri, nilipata first class na vyeti pia vipo, nitaonyesha siku moja, kwa sababu tunasema ila nilikuwa niko kazini. Kwa kuna wakati ambapo nilikuwa naona ule wepesi, nikiona ule wepesi I see na naona kwamba hii kitu ni nguvu ya Mungu imeshaingilia hapa katikati, na ninasema kwamba itawezekana. Kama hapo mimi najua kwamba mimi siku moja nitakuwa na PhD, I know kwamba hilo najua, yaani hilo najua. Kwa hiyo I know kwamba kuna wakati itakuwa,
Amen.
kwa sababu ninasema na ninasema na natamka. Hata kama wakati mwingine naona mambo ni mengi hayawezekani, lakini Mungu alioniita, Mungu alionipanda anajua anaweza kufanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafanya bachelor sasa hivi,
Amen.
tuko katika majukumu haya, mambo ni mengi, lakini najua kwamba ikienda kwenye mtihani I will pass. I know. That is what I know.
Amen.
Na ndio maana naconfess hapa zaidi hapa tena kwamba nitaenda nitafaulu, kwa sababu iko nguvu ndani yangu.
Amen.
Kwa sababu iko nguvu ambayo inaachiliwa, kwa sababu iko neema ambayo inaachiliwa. Nitafanya masters, nitamaliza. Nitafanya PhD, nitamaliza. I know. That is what I know. Kwa sababu najua kuna mahali Mungu ananipeleka. Na najua kwamba kwa sababu kuna ile pumzi itakayonipeleka, the power that will push me to go beyond the limit. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zaidi ya vile tunavyoweza kuona katika mambo ya kawaida, tunajua kwamba tunaweza kwenda zaidi, na ndio maana tuogope. Ukishakuwa na pumzi ndani yako, hauna sababu ya kuogopa, bali una sababu ya kuheshimu na kunyenyekea. Wala hauna sababu ya kuwa na kiburi, bali una sababu ya kuzidi kunyenyekea. Huwapa neema wanyenyekevu, ila huwapinga wenye kiburi. Mtu yeyote ambaye anapingwa na Mungu ni mtu mwenye kiburi, lakini mtu ambaye ni mnyenyekevu, Mungu huwa hampingi.
Amen.
We are unstoppable. Mwambie rafiki yako, we are unstoppable. No one can stop us.
No one can stop us.
Yes. Ni wewe tu ndio unaona unasema kwamba mimi na malezi zaidi ya familia na watoto wengi na vitu vingi, wewe kwa sababu ndio hivyo. Ni wakati tu wa kusema kwamba Mungu naomba nisaidie, unipatie neema katika hii hali, nitembee katika hatua fulani, nifanye kitu fulani, you can do better than. Si katika hapo. Hata kwenye huduma najua kwamba huduma yangu si mwanzo, si mwisho. Najua kwamba Bwana atanikuza jina langu. I know that is what I know. Kwenye taifa langu la Tanzania ninajua, na ninaposema hivi ndio maombi hata ninaomba pia.
Amen.
Ndio la sasa kufundisha ama kujifunza pamoja na watu kwenye madhabahu. Unapokuwa unaongea na ndio maombi yako pia.
Amen.
Na ndio lako kanisani unapokuwa una watu yale unakuwa unayawaza hapo ndio yanakuwa maombi yako pia. Daudi akasema maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wangu apate kibali mbele zako. Kwa hiyo kile unachokiwaza hapo, unachokiwaza waza vyema, ona vyema, ona kwamba I can go beyond the limit.
Amen.
Ona kwamba naweza kufanya kitu kikubwa katika taifa langu la Tanzania. Ona, usione tu nafasi ya cheo ulichokuwa nacho, usione kazi ya jeshi uliokuwa nayo, usione taifa ambalo uko nalo, taifa hili hili ambalo uko nalo. Bwana anajua kwamba I will raise you, I will make you powerful, I will strengthen you. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuendelee hapo chini.
Mstari wa 7.
Yes. Watano akasema, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. You will be alive.
Amen.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen.
Akafanya nini?
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Yes.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna uumbaji ambao unatokea kama hakuna mshindo unaotokea. Katika ulimwengu wa roho tunatamani kutembea na vishindo. Kishindo tunasema the blast. Blast, tunarudi pale, blast ni nini? Ni pumzi ndio inaleta mshindo. Mabomu yanalipuka kwa sababu ndani kunakuwa kuna msongo wa pumzi mkubwa, ndio maana bomu linafanya nini? Linalipuka.
Linalipuka.
Ile mshindo wa nguvu, ule upepo unapoongezeka, ndio pia unaweza kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo huu mshindo unapoongezeka katika maisha yako, unaenda kuachilia nguvu, unaenda kuwa na nyama katikati ya mambo ambayo unafanya. Nyama zinaenda kutokea, mishipa inaenda kutokea, overflow inaenda kutokea ndani yako. Kuna mtiririko unaenda kutokea sasa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Ukafurika mfuriko, ukafurika, ukafurika kwa jina la Yesu. Roho akafurika ndani yako. Wewe ndio uzima, afurike, afurike kwa jina la Yesu. Furika kwa jina la Yesu. Furika kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Maji ya uzima yafurike ndani ya tumbo lako, yafurike ndani yako. Neema, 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 jina neema, ulipokuwa katika jina la Yesu Kristo. Riba shantararabesheta rebo sheketeri baba aikararabasheteri baba rebo kopararabashete riba shantararabashetaya rama shakapatarido shaka. Just pray, just pray. Ile nguvu ya ndani yako. Ribo robo shetanaya rebo kopararabasheta ebo rinamatata ebo rinamatata rima shabadarabasheta ebo rinamatata.
Lezoni na mahanta katika jina la Yesu Kristo.
Uchumi wangu ukafunguka, ndoa yangu ndoa yangu ikapate uhai tena, uchumi wangu ukapate uhai tena,
Natamka pumzi ndani ya maisha yako, natamka urejesho, si kwa maneno haya, bali katika Roho, si kwa uwezo, wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yake, asema Bwana majeshi.
watoto wangu wakafanikiwe, wakapate uhai tena, watoto Bwana wakapate uhai tena, wakapate pumzi tena, wakafanikiwe Yehova, wakafanikiwe wakapate uponyaji, wakapate nguvu wakapate tena kwa ajili yako Bwana, wakapate pumzi
Roho Mtakatifu aingie ndani yako, Roho Mtakatifu aingie ndani yako, ukapokee nguvu, ukapokee nguvu za kumaliza, nguvu za kuhitimisha. Usiishie njiani, hautaishia njiani, hautaishia njiani, hautakuwa mnyonge, hautakuwa mchache. Bwana atafungua malango kwa ajili yako. Inueni mtazame malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo Bwana wa utukufu? Ni Bwana majeshi. He is the King of glory.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakapokee pumzi ya Bwana Jehova, wakapokee pumzi ya uhai Mungu, nikapate
He is the King of glory. He is the miracle a cowboy, miracle a cowboy, miracle a cowboy. He will lift you up. He will never be new you. Riba Santa Ubaranamande likapata ibararamasheteliraba aikamairamaseta.
nikapate nikapate kibali Jehova, nikapate kibali Jehova, ukafanikiwe, ukafanikiwe Jehova, ufanikiwe Bwana
Sitazuiliwa njiani, sitaishia njiani, nitafika kule ambapo Bwana amekusudia kufika, nitafika kwa imani. Maisha yako yatatunzwa, naye Bwana atanitunza maisha yako, maisha yako yatatunzwa, naye Bwana atakulinda, hautaogopa. Hodari ya Mungu imebadilika, imebadilika nchi mwangu wa bahari, hautaogopa, maana Bwana anaachilia moto, ule moto, ule moto, ule pumzi yake inaingia, kila kupokea nguvu, akija kwa ajili juu yako, akija kwa ajili juu yako, wakapokea nguvu, wakasikia ule upepo, maana Roho Mtakatifu aliingia, ile mifupa ilipata nyama, ile mifupa ilipata mishipa, ile mifupa ilipata nguvu tena, lakini haikuwa hai, haikuwa hai, lakini Bwana akaachilia pumzi ndani yake, pumzi ya uhai ikawaingia ndani ya mifupa, ikawa hai, uwe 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 hai, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, uwe hai, uwe hai.
Tena mwenyewe kwamba nikapate tena katika jina la Yesu. Mambo yangu Bwana, elimu yangu Bwana, kazi yangu Bwana, nikapate tena, uhai tena, ufanikiwe kwa jina la Yesu, nikapate Kristo wa Nazareti.
Rama shekara rama shekara.
Asante Jehova.
Ebarama babakarida masaka. Uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu. Riba shakara rama ndoya. Retende zete riba baya.
Asante Yesu, maana hakika wewe
Uwe hai, uwe hai. Pale ulipokufa, pale uliposinzia, pale ulipolala, roho yako ikaamshe.
Asante Bwana, nikapate tena
Pale ambapo hukuona mambo kutokea, ukawe hai. Katika hiyo mambo ya ngumu, ukawe hai, ukawe hai. Katika ile kibao kusema maombezi, Bwana akafanyia uhai kwa jina la Yesu Kristo.
ninaona Bwana, ninaona nguvu yako, ninaona mkono wako Jehova mbele yangu.
Shangilia Bwana. Thank you, Jesus. Yes. Mstari wa 9 anasema
Oh, haleluya. Yes.
yes. Ndipo akaniambia nini?
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Yes. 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 Ndio. Njoo. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Yes. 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 Yes.
nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Amen. Bwana anaenda kufungua makaburi. Yamkini walikuzika, walizika jina lako. Yamkini walikuzika, unaweza kusimama miguu yako mahali ulipo. You can stand on your feet. Yamkini walikuzika, yamkini walizika hatima yako, yamkini walizika watu wa nyumbani kwako, wakasema kwamba hatainuka. Yamkini katika ukoo wenu walisema kwamba mmezikwa, lakini Bwana anasema leo kwa ajili ya nyumba yako kwamba nitafanya kitu, nitatia roho yangu Hii roho bado anasema ni pumzi, anasema ruach. Unapoona pumzi, unapoona upepo, unapoona ngurumo na mtikisiko, tunasema ni ruach, ruach. That's the power of creation, the power of creation. Kwamba nitaachilia roho yangu ndani yenu, ile roho inapoingia ndani yako inakuachia maisha tena. There is a life, there is a life. Ndipo akasema tena katikati ya Yohana 6:63 akasemaje? Soma Yohana 6:63 ili tuweze kwenda kumwomba Mungu na Mungu atufanye zaidi. Rima shapata shekara. Thank you, Jesus. Yohana 6:63.
Yohana
6:63.
Yohana 6:63.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ndio. Yes. Yes.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Ndio. Yes. Roho. Kumbuka tunarudia hapa kwenye ruach, kwenye Mwanzo 1:1 na Mwanzo 1:2. Roho inaitwa ruach. Roho ndio itiayo uzima.
Amen.
Na maneno hayo niwaambia ni roho. Hii ni pumzi ya Mungu ambayo ameiachia ndani yangu. Nimetumia mfano contact ya binti yangu huyu ambaye anaitwa Ruach Elohim. Nimetumia contact hii kwa ajili ya kanisa la watu wa Mungu asubuhi ya leo na mchana huu wa leo. Na hii nguvu ambayo nimesema mahali hapa, na hii nguvu ambayo mahali hapa ni ile nguvu ambayo wanafunzi pia waliisubiri, na ile nguvu ambayo ilikuwa kwa Zerubabeli. Wanaposema Zekaria 4:6, nini alimwambia Zerubabeli? Alimwambia kitu gani Zerubabeli? Riba shateni na mahali Rima shapata. Zekaria 4:6. Thank you, Jesus.
Zekaria 4 mstari wa 6.
Yes.
Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo
Ndio. Yes. Yes. Hii ndio neno la Bwana. Ndio. Si kwa uwezo, not by might,
wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
wala si kwa nguvu. Yes. By His Spirit. Kuna roho ya Mungu ambayo inaenda kuachiliwa ndani ya mtu. Ile siku ya Pentekoste wanafunzi walisubiria apate roho ya Mungu, wakaambiwa kaeni hapa hata tutakapopokea nguvu. Tunaendelea kuelekea wiki ya Pentekoste. Wiki ya Pentekoste inaanza kusubiriwa siku 50 baada ya Pasaka. Tumekuwa na Pasaka mahali hapa. Pasaka ni habari za ufufuo. Tumejifunza habari za ufufuo, lakini tunaelekea katika wiki ya Pentekoste. Tunatamani kuona ile upepo ukivuma tena kama siku ya Pentekoste. Tunatamani kuona kuna namna ambako wanafunzi waliambiwa wasubirie katika majuma yale Yesu alipofufuka alikaa siku 40 na baadaye ile siku 10 wanafunzi walipokaa kutimiza siku 50 ndipo ikatokea Pentekoste. Na ndio maana ya Pentekoste. Hatujua Pentekoste kuna Pentekoste dini. Hapana, Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano yako na Mungu. Ukristo ni kujitoa. Ukristo ni unyenyekevu. Na Upentekoste sio dini. Upentekoste ni ile kutambua ile 50 iliyokamilika, ile Pentagon 5 Pentekoste 50. Ndio maana tunaitwa Pentekoste ama watu wanaitwa Pentekoste. Pentekoste ni ule ufufuo wa ule moto ambao uliwaka siku ya Pentekoste. Ndio maana tunasema kwamba kama siku ya Pentekoste upepo uvume tena. Tunatamani kuona kama upepo unaenda kuvuma. Hebu angalia tena Matendo 1:8 akasema nini hapo tunapoenda kuomba, tuone ile nguvu ya Pentekoste ambayo Mungu anaenda kuachilia. Matendo 1:8.
Matendo 1 mstari wa 8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa washindi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yes. Ndio. Yes. Rama kweli na maseta. Mashahidi. Yes. Yes. Mtapokea nguvu. We need a power. Hii nguvu itatuwezesha kutembea. Hii nguvu itatuwezesha kufikia malengo ambayo tuko nayo. Hii nguvu ikiingia ndani yetu, tunasema kama ni ruach, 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 ruach. That is the power of the Holy Spirit. That is the power of the Holy Spirit. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu anaitwa Ruach HaKodesh. Ruach HaKodesh maanake Roho Mtakatifu. Ruach HaKodesh. Tukisema Ruach Elohim maanake ni Mungu au pumzi ya Mungu. Hii pumzi inapoenda kuingia, ilipoingia ilikuwaje? Hebu tuangalie Matendo 2:1-4. Karamashete bila bali.
Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Yes. Wakiwa wanasubiri nguvu. Yes.
Neno inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Yes. Walikuwa mahali pamoja.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,
Uvumi kama uvumi wa upepo, ruach wa nguvu, the breath of God.
ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
Yes.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Hao watu walikaa ilipotimia Pentekoste, tunaona kwamba alikuwa mahali pale waliona ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Nasema uvumi is just like a blast. The blast is the breath, and the breath is the ruach. That is the power. That is the spirit. Roho akija anakuja na upepo. Ule upepo unapokuja unakuja na nguvu ndani yake. Sio upepo wa kuzima moto, bali upepo unaoamsha moto. Anasema kukajaa ghafla kutoka mbinguni uvumi kama upepo wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Upepo unaachilia nguvu, unaonyesha nguvu katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kasi. Natamani nguvu ya kasi itaingia na maisha yako, ile kasi itaingia na maisha yako. Usitembee na kinyonge, usitembee na polepole, bali nguvu ya Bwana itakaa ndani yako. We are not rushing, but we are not in a hurry, but we are moving. Hatuko kwenye haraka, lakini tunatembea. Kuna namna ambayo inatuwezesha ile nguvu inapoingia ndani yetu. Tunatamani kuona kwamba kuna wakati tunapoenda kuomba, tunatamani kuona kwamba ule moto unakaa ndani yetu, ule moto unaingia kama ndimi ndani yetu, na tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hizi nguvu tukiwa ndani yetu tutapata mafuta, na ndio maana tunatamani kuona tukiomba katika lugha, katika Roho Mtakatifu. Na Efeso 3:20 anasemaje? Efeso 3:20. Yes, we need a power. That is the power. Efeso 3:20 na mstari wa mwisho tutafungua Filipi 4:13.
Efeso 3:20 neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Atukuzwe yeye aweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tunayoyaomba. Yamkini tunaomba na kuwaza, lakini yeye anaweza kufanya. Ila yote yanatokana na ile nguvu inafanya kazi ndani yetu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndio inaweza kuzalisha kitu. Riba shapara ramensota. Hebu angalia Filipi 4:13. Yuko Bwana anatutia nguvu. Wafilipi 4:13 anasemaje? Yes, atukuzwe.
Filipi 4:13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yes. I can do all things through him who strengthens me.
Amen.
Yeye ndiye anatuimarisha kutia nguvu. Bwana anakujaza nguvu asubuhi ya leo na mchana wa leo. We need the power of the Holy Spirit. Raise up your hand and just raise. Rama Pedira Masetani na Masetaya na Masekata. Glory yawe tena, glory yawe tena kama siku ya Pentekoste. Thank you Jesus. Rima shabara rama shiteri na matas. Just see kama siku ya Pentekoste tutaimba. Thank you Jesus. Rama mama shetari rama hanto sekretari rama. Riba satari rama sharara rama. Sikori na mataya. Rama mama sekretari rama sekretari rama. Thank you Jesus. Ndio. Hey, hey, hey! Yes, wakapokea nguvu katika familia yao Roho Mtakatifu. Yes, wakapokea nguvu na ujasiri wa kuhubiri Injili. Wewe utembee ya nguvu hii tunavuka. Hatuwezi, siwezi peke yangu. I need the power. Oh, kabasa. Rama mama sekeri baba ramando. Rika mama sekeri baba ramando sekeri baba. Sekeri baba ramando sekeri baba. Rima mama sekeri baba ramando. Rika mama sekeri baba ramando. Saburi baba sekeri baba ramando. Eri baba ramando baba. Eri baba ramando. Eri baba sekeri baba. Rika mama sekeri baba. Oba sekeri baba. Sekeri baba ramando. Baba sekeri baba.
Shuka tena.
Kipindi unaimba sogea mbele madhabahu. Kipindi unaimba sogea mbele hapa tulipo. Wote katika chumba kusogea hapa. Riba baba shete riba. Rima shaka tabira masote riba. Hii nguvu inatupeleka kutembea katika uwepo wa Bwana. Hii nguvu inatupeleka kutembea katika nguvu ya Bwana. Tutaiona mkono wa Bwana, tutaona neema ya Bwana. Reba mama mama shete riba. Aiburi kama raba mande riba papa. Reshe tete tete riba. Rima shaka riba.
Shuka
Yale mafuta kukaa juu yako, yale mafuta kukaa juu yako. Tunaomba nguvu ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea, pokea ile nguvu, pokea ile mafuta kwa jina la Yesu. Rizo bakaya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea ile nguvu tena, pokea ile neema tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riba la maseteria, rene petaya, rene peteria ba, lamo kubana la maseteria, riba la maseteria ba, aibo le peteria ba, labo peteria ba, le peteria ba, le peteria ba, peteria ba, la maseteria. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Utanipatisha maneno haya utakapokuwa unaomba pamoja nami, sema: Ee Bwana Yesu, nimetambua habari zako, nimetambua neema yako. Mimi mwenyewe siwezi, ila kwa nguvu zako. Si kwa uwezo niliokuwa nao, si kwa nguvu nilizokuwa nazo, si kwa maombi ninayoyaomba, si kwa mawazo ninayoyawaza, ila kwa Roho yako na ile nguvu itendayo kazi ndani yangu. Ee Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, mafuta yako yakae juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea moto, pokea ile nguvu, pokea kwa jina la Yesu. Just pray, just pray, just happening now. Malaika wako mahali hapa, Mungu anatembea, Mungu anatembea, Mungu anatembea. Zama, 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 zama. Just pray, Atba, ingia katika ule roho, just pray. Rido bore kamara labando, riba ba operini, riba baba seta, rele kete ba, pandele na mazeya, ete zeri la ba, parele kete, ete la barande, kovarana masaka, rele kete la ba seta, ete kamara na maseta. Eh Bwana, watoto wako wawe hai tena, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ambayo ilimwamsha mke wangu, ile nguvu ambayo iliweza kujiue, Bwana, ikae juu yao, ikae juu yao, ikae juu yao, ile nguvu ambayo ilikuwa kwenye madhabahu, ile nguvu ambayo ilikuwa Pentekoste, ikae juu yao, ikae ndani yao, ikae katikati yao, na Bwana Yesu tunauona ile nguvu. Yes, thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tukisema asante kwa uzuri wako, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Ni siku nyingine ambapo tunaelekea wiki ya Pentekoste na kumbukumbu ya Pentekoste. Uzidi kujaa ndani yetu, uzidi kukaa ndani yetu, tukazidi kuona ile nguvu, tukazidi kuona ule uwepo, tukawe hai katika jina la Yesu Kristo, katika mamlaka damu ya Yesu Kristo Nazareti. Uvuli wako uende nasi na tutakae miwani mwako siku yote ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Shangilie Bwana.